Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, mbunge wa Rungwe, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 227 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, mbunge wa jimbo la Rungwe, kwa niaba ya Waziri wa Maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kijiji cha Mpandapanda kilichopo kata ya Kiwira kinapata huduma ya maji safi na salama kupitia mradi uliotekelezwa kijiji hapo mwaka 21/22 kupitia fedha za Uviko 19 kiasi cha shilingi milioni 306. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuboresha zaidi huduma ya maji katika kata ya Kiwira, serikali imekamilisha usanifu wa mradi mkubwa utakaotumia chanzo cha maji cha mto Katalifu unaolenga kunufaisha vijiji vyote vinne vya Mpandapanda, Kikota, Katalifu unaolenga kunufaisha Ilundo pamoja na Ibura. Kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha za kuanza utekelezaji wa mradi huo unaotarajiwa kugharimu shilingi bilioni 5.2.
Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, swali la nyongeza.
Kwanza nashukuru sana kwa majibu ya serikali. Kuna mradi mwingine ambao nataka niulize maswali mawili ya nyongeza. Kuna mradi wa masoko awamu ya pili ambao ulikuwa kuhudumia vijiji vya Ilima, Katunduru pamoja na Mpumbuli. Huu mradi ulianza ukajenga tenki katika kijiji cha Mpumbuli, lakini kwa bahati mbaya sana mkandarasi ameondoka kwa sababu ya kutokulipwa pesa za awali. Je, ni lini mtamlipa mkandarasi pesa za awali ili mradi huu uendelee kutekelezwa? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna miradi 6 katika jimbo la Rungwe ambayo imesimama kutokana na wakandarasi hawajalipwa pesa zao. Naomba nijue serikali inakwenda kuwalipa lini wakandarasi hizo pesa zao ili mradi uweze kuendelea. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Anthony Albert Mwantona, mbunge wa Rungwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya na kwa kuwasemea wananchi wa Rungwe ili wapate huduma ya maji safi na salama lakini yaliyotoshelevu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na yote, upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama jimbo la Rungwe kwa sasa ni asilimia 76.5. Lakini pia miradi ambayo pamoja ambayo amesema iko sita ndani ya jimbo la Rungwe tunayo miradi 10 ambapo kuna uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita ambao wa gharama ya zaidi ya bilioni 19.6, 12.9. Kwa hiyo nimtoe hofu katika eneo hilo, sisi tumejizatiti, tumejipanga kwenda kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imeanza tunaenda kuhakikisha kwamba inakamilika. Kazi kubwa ambayo sasa tunaifanya ni kuangalia vipaumbele. Tunapoangalia vipaumbele vya kitaifa, lakini tunapokuja kwenye jimbo tunaangalia upi mradi tuanze nao ukamilike, utoe matokeo, halafu tufuatie mradi mwingine. Kwa hiyo tutakaa, Mheshimiwa Mbunge, ili tuweze kupanga vipaumbele vya jimbo lako na ili tuweze kuweka msukumo wa kupeleka fedha ili miradi ikamilike kwa hatua, kwa sababu hatuwezi kukamilisha kwa wakati mmoja. Lakini pia swala la mradi wa masoko awamu ya pili, mradi huu tunatambua kwamba ni msingi wa uchumi wa eneo la Rungwe. Tunauchukua kwa uzito mkubwa sana. Ni kutoe hofu, tunaendelea kuandaa malipo kwa ajili ya mkandarasi ili apatiwe hizo fedha akaanze huo mradi haraka sana. Ili lengo ni kwamba wananchi wa Rungwe wapate